Amen, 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 amen. Sasa ukilitambua hilo kwamba Bwana, mimi kuishi kwangu kuna anayenisaidia, kuna anayenipigania, kuna anayenitetea, hautaogopa jambo lolote popote pale utakapokuwa, hautaogopa kitu chochote.
Kila kifungo kinachoishi, kila kifungo kinachoishi, kila kifungo kinachoishi leo ile. Rama shandala. Rapapa shakataka papa. Rapapa papa.
Lolote dadi
Tulia mbele za Bwana, inua mikono yako juu, uelekeze moyo wako mbele za Bwana. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani, natamani kufanana, natamani kwa siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Oh, familia yangu naikabidhi kwako. Oh, na ndoa yangu naikabidhi kwako.
nipigania, kuna anayenitetea, hautaogopa jambo lolote popote pale utakapokuwa,
Siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Oh, ninatamani, oh, ninatamani, oh, ndiye Bwana siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Uhai wangu naukabidhi kwako, maisha yangu nayakabidhi kwako, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Baba, ninatamani, natamani, oh, ninatamani kwa siku zote za maisha yangu, oh, siku zote.
Hangu. Sema Baba yangu, niko mbele za uso wako siku hii ya leo, nimekuja kwako Mungu wangu, nimekuja kwako Mungu wangu, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji JUMANNE ya leo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, ninahitaji unihudumie, ninahitaji unisikie. Basi leo nataka tujifunze neno hili. Amina. Ni neno ambalo mara nyingi tumekuwa tukilifundisha, lakini asubuhi ya leo Roho Mtakatifu akawa ananiletea neno hili kwa mapana. Amina.
Tutajifunza, kama unaandika, andika ujumbe unaosema sababu iliyopelekea Mungu kumjaribu IBRAHIM. Sababu iliyopelekea Mungu kumjaribu IBRAHIM. Napenda sana mtu anayekuja na kadaftari na kakalama naka anakuja kwamba anakwenda kujifunza. Yule ambaye ajinavyo anasema acha nikwambie, kama ukasirika ukasirike. Antini gukora kile kikanyira ibada. Bwana asifiwe. Unajua kusoma, unajua kuandika. Si ndio? Yaani ambaye andiki ni yule ambaye hajui kusoma na kuandika. Lakini anayejua kusoma na kuandika vizuri sana. Na sasa ujumbe sababu zilizompelekea Mungu kumjaribu IBRAHIM. Haleluya. Naomba nisome haya maneno yasikilize vizuri. Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu IBRAHIM akamwambia, "E IBRAHIM." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. IBRAHIMU akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu IBRAHIMU akainua macho yake akapaona mahali pakali pale. IBRAHIMU akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kurudia tena. Basi IBRAHIMU akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na IBRAHIMU baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? IBRAHIMU akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. IBRAHIMU akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. IBRAHIMU akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwana wake. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akamwita kutoka mbinguni, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo ukunizulia mwanao, mwana wa pekee. IBRAHIMU akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi IBRAHIMU akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa hawe sadaka ya kuteketezwa baada ya mwanawe. IBRAHIMU akapaita mahali pale Yehova Yire, kwa maana kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya, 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 haleluya. Sababu iliyompelekea Mungu kumjaribu IBRAHIM. Haleluya. Historia ya IBRAHIMU ni ndefu kidogo, na tunaposoma historia yake na mwanaye Isaka, kwa jambo la akili za kibinadamu ni jambo gumu sana. Amina, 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 amina.
Amen.
Si jepesi kwa maana yake. Nadanganya? Ni kazi. Biblia inasema, haleluya, kisha Bwana akamjaribu IBRAHIM. Kisha Bwana akamjaribu IBRAHIM.
Bwana akamjaribu Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema Mungu akamwita Ibrahimu. Alivyomuita Ibrahimu, Biblia inasema alivyomuita Ibrahimu, Biblia inasema haleluya, akaitika hapa.
Amen.
Alipomaliza kuitika, Mungu akamwambia, nataka umtoe mwanao sadaka. Haleluya. Kila mtu anaelewa Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja wa pekee. Hakuwa na huyo, alikuwa na mtoto mwingine Ishmaeli. Amina, mtoto wa kijakazi ambaye Biblia inamtaja, haleluya, kwamba hakuwa mtoto wa ahadi, kwa sababu Ibrahimu alipokosa mtoto muda mrefu, mke wake Sara akawa amemwonea huruma. Alivyomwonea huruma, akamwambia mume wake Ibrahimu kwamba ukaingie kwa huyu kijana, kwa huyu kijakazi wetu tukajipatie mtoto. Amina, amina, mtu wa Mungu. Tukajipatie nini? Ukajipatie mtoto. Baadaye akawa amelala na yule kijakazi wake, akawa amejipatia nini? Mtoto. Lakini yule mtoto hakuwa wa ahadi ambaye Mungu alikuwa anamwahidi. Haleluya. Kwa hiyo baada ya miaka kupita, tunamuona Ibrahimu alimpata mtoto kwa mke wake Sara ambaye umri wake ulikuwa umeenda akiwa na miaka 90, umri ulikuwa umeenda, na Biblia inasema alikuwa ameshakoma katika desturi za wanawake. Nafikiri naelewa kina mama. Amina. Biblia inasema baada ya kupata yule mtoto, ina maana mtoto alikuwa ameshakuwa na akili zake timamu, ameshajua kuongea. Amina. Na maana ni mtoto ambaye sasa nafikiri wazazi wao mnaelewa, yaani huwa kuna muda wa kumfurahia mtoto. Mtoto anapokuwa mdogo sana huwa sio furaha sana, lakini anapoanza kujua kuongea, wazazi wengi huwa tunaanza kuwafurahia wale watoto. Amina, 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 amina. Maana kuna vitu anaanza kufanya na kuchekesha, kuna vitu hiyo anafanya. Yaani anapokuwa anaanza kujua kuongea, huwa mtoto anafurahisha mno. Sasa maandiko yanasema Mungu akamwambia Ibrahimu, ninamhitaji huyo mtoto ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Unajua kuna tofauti ya sadaka. Maandiko yanasema kidogo, Hana alimtoa sadaka Samueli ni tofauti na sadaka ya Ibrahimu. Hana alikuwa anamtoa sadaka Samueli kwa maana ya kumpeleka kanisani. Amina, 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 amina. Kwamba aende akae huko akaifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini tunaliona hiyo ilikuwa ni sadaka ya hiari kwa Hana. Sasa sadaka ya Ibrahimu ina changamoto yake. Mungu anamwambia ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Unajua maana kuteketezwa? Uende umfunge kamba, umweke kwenye madhabahu, uwashe moto, umkate shingo. Amina, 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 amina. Hiyo ndiyo sadaka ambayo Mungu alikuwa anamwambia nenda ukamtoe sadaka kufanyeje? Ya kuteketezwa. Tunapoisoma Biblia hatuoni kama Ibrahimu anahoji. Ibrahimu akufanyeje? Akuoji. Na bila shaka huenda kumshirikisha Sara. Angemshirikisha Sara angekataa. Haleluya, haleluya. Maandiko anasema Ibrahimu akamwambia wafanyakazi wake, basi na twendeni kwenye mlima wa Bwana ambako Bwana amenielekeza nikaende kutoa sadaka huko. Biblia inasema akawa ameenda kutoa sadaka huko. Haleluya. Walipofika kule akauona mlima, akamwambia vijana wake kaeni hapa. Akamchukua kijana wake Isaka, akasema twendeni. Isaka alikuwa ni mtoto, tunamwona ni mtoto ambaye alikuwa amelelewa katika mazingira ya ibada. Amina, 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 amina. Isaka akamwambia baba yake, baba, tunakwenda kutoa sadaka, lakini mbona sioni mwanakondoo? Mbona sioni na chochote? Haleluya. Ibrahimu akamwambia Isaka, Bwana atajipatia. Bwana atajipatia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu ni vigumu sana. Sasa hebu tuache sadaka ya Ibrahimu, baadaye nitarudi hapo. Hebu imagine kwako. Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Yaani balance yako ya maisha yako una ka 20,000. Ka elfu ngapi? 20. Alafu inatokea kazi ya kufanya kwa kanisa tunaita kwamba ni kazi ya Mungu. Haleluya. Yaani hapo kwa 20,000 ndo balance yako, yaani ndo kula kwako. Sio kula kwa leo tu, ndo kula kwako. Tena usikute kama kwenye budget ya wiki nzima.
Haleluya. Sasa mjaribu anakujaje? Haleluya. Alafu hiyo sadaka inatokea kwamba inahitajika kanisani. Hiyo imani utakuwa nayo kwamba Bwana ataleta nitakula kama IBRAHIM. Haleluya, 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 haleluya. Sasa ikitokea ukawa na imani hiyo kutaka kuipeleka kanisani, utakuwa unaipeleka kanisani, ile sadaka inaongea inasemaje? Uitoe lakini utalala njaa. Ndiyo sadaka aliyokuwa nayo IBRAHIM. Maanake mtoto alienda namuuliza. Unanielewa vizuri? Kwamba ndio baba, mbona hauna sadaka? Mbona tuna mwanakondoo? Alikaa na msumbua sumbua na muuliza kwa sababu anashangaa. Wanakwenda kutoa sadaka gani? Kwenye utaratibu waliokuwa wanajua kwenda kutoa sadaka, wanaendaga na mnyama yeyote. Sasa nani hawana chochote? Wanakuni wana nini? Sasa huyu mtoto anawaza, sadaka inatoka wapi? Haleluya, haleluya. Natamani kujua moyo wa IBRAHIM, hata kama alikuwa anampenda Mungu, lakini pia maswali yalikuwa ni mengi. Ni kwa vile tu hakuwa na namna. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakutaka kumkosea Mungu. Hakutaka kumkosea Mungu IBRAHIM. Haleluya, haleluya. Walivyofika pale, maandiko yanasema IBRAHIMU akaijenga madhabahu. Alipomaliza kuijenga madhabahu, akamchukua mtoto Isaka akamfunga, mwanao wa pekee, mtoto wa agano, mtoto wa ahadi. Haleluya.
Amen.
Mtoto uliyempata kwa mke wako mpenzi, sio kwa vijakazi. Haleluya. Alafu mke wake alikuwa ni ndugu yake na IBRAHIM, mtoto ambao umempata kwa muda mrefu na kwa maombi ya miaka mingi, si kidogo. Amen. Amen. Unakwenda kumtoa sadaka ya kuteketezwa. Kuna vitu ni vigumu mtu wa Mungu, hata kama tunavifundisha. Maandiko yanasema IBRAHIM akashika kisu kumkata mtoto. Wakati anataka kuweka kisu shingoni, Mungu akamwambia IBRAHIM, usimzuru mwanao. Nimeamini unanipenda. Kama haukunizuia, kama ukumzuia mwanao, nimeamini unanipenda. Nimeamini unanipenda. Sasa nataka nikufundishe sababu iliyopelekea Mungu kumjaribu IBRAHIM. Haleluya. Maana yake ni hii. Sisi wenyewe hapa ni wahanga wa maombi. Haleluya. Sisi wenyewe hapa tunaomba, tunamuomba Mungu. Tunamuomba Mungu. Hata mimi mwenyewe namuomba Mungu. Sasa kuna changamoto kubwa ambayo inatokea kwa watu wanaomuomba Mungu. Haleluya. Tunapokuwa tunakwenda kumuomba Mungu, tunakuwa tuko makini sana. Tunakuwa tuna maumivu yetu ya ndani. Tunakuwa tunamuomba Mungu kwa kumaanisha. Tunakuwa tunamsifu Mungu na kumbembeleza mno ya mioyo yetu. Wengine tunamwaga na machozi. Tunamwaga na machozi kabisa. Haleluya. Tena wengine hatuombi mara moja. Tunaomba mara ya pili, tunaomba mara ya 10, wengine tunafunga, wengine tunaweka na sadaka ili tumuone Mungu akihusika kwenye maisha yetu. Tatizo linalokuja kutokea ni lipi? Na Mungu inafika hatua anasikia kwamba kuna mtu ananililia duniani ambaye ni mimi na wewe. Amen.
Amen.
Anaamua kukufanyia kila ambacho ulikuwa unakihitaji. Unapomaliza kukipata, chenyewe ndo kinakuwa cha thamani kuliko huyo Mungu. Halo? Hii ndio sababu ya Mungu kumjaribu IBRAHIM aupime moyo wake. Je, alivyompata Isaya, imani yake imeendelea kunielekea au raha? Sio, alipata vizuri mtu wa Mungu. Yawezekana IBRAHIM alikuwa na furaha mno ya kumfurahia Isaka, lakini yawezekana alifika hatua akataka kusahau. Si lazima Biblia ikuandikie kila kitu. Akataka kusahau yule aliyefanya akampata Isaka. Mungu akaona hapana, ninamhitaji Isaka ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema IBRAHIM akambeba Isaka akaenda kumtoa sadaka mzima mzima. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Na hii ndiyo imani ambayo Mungu anaitaka kwetu. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Ndiyo imani Ambayo Mungu anaitaka kwako. Sema amen kama unanielewa. Ndiyo imani ambayo Mungu anaitaka kwako. Sio ndio vizuri? Mimi nawaambia hapa, chochote kile ambacho nakipata kwa maombi. Haleluya. Kwanza unakilinda kwa maombi, lakini usikithamini sana kuliko yule aliyekufanya ukapata kile kitu. Nimeona watu wengi sana hapa, anakuja analia. Unajua kulia? Mungu nisaidie, maisha magumu. Yeah. Analia mno. Anamuomba Mungu. Na Mungu sio Joshua. Haleluya. Mungu anampatia kile kitu. Anampatia kamtaji. Anapomaliza kupata kamtaji, akwambia baadaye mtakutana kwenye mkesha wa mwaka mpya. Kuna mtu anaelewa vizuri? Anapomaliza kupata nini? Mtaji. Nakwambia bana mtakutana mkesha wa mwaka. Na leo ulikuwa wapi? Anasema unajua nini, si nini siku hizi bize bize. Mbona siku ile ulikuwa bize? Ulikuwa unafika saa 9, ulikuwa unafika saa 8. Nafikiri nimesahau. Ulikuwa unafika saa 8. Saa 8 kabisa. Ulifika hapa saa 8, unalia na kuomboleza. Na ulipokuwa unafika kanisani ulikuwa muda hata kupiga story ulikuwa hauna huo muda. Unakaa kwa makini, unakaa kwa makini. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ulikuwa unakitaka. Unapomaliza ukipata kisiwe cha thamani sana kuliko huyo Mungu aliyesababisha akakupa hicho kitu. Amen. Hallelujah. Kisiwe cha thamani sana kuliko Mungu aliyesababisha ukapata kile kitu. Tunaona watu wengi, mtu anakuambia Mungu naomba unipe kazi. Unapomaliza kupata kazi, haleluya. Sisi hatuna shida na shukrani. Shukrani haipo. Bwana Yesu asifiwe. Mchango wako haupo, unafanya malengo yako. Haleluya. Alafu mambo yanapokwama kwamba Mungu amenisahau. Mungu hajakusahau, Mungu unamsahau wewe. Sasa inapofika hatua Mungu anakwambia, eti ikitokea Mungu anakuambia kwamba basi hicho ulichokipata chote kitoe sadaka ya kuteketezwa. Sasa sio Mungu amekwambia chote. Kwanza anakuambia kachangie mchango, anaanza kusema unajua siku hizi kanisa linapenda hela, mara nini, he. Wewe unajilaani mtu wa Mungu. Unakuta mtu anaweka hoja, siku hizi kanisa linapenda nini? Linapenda hela. Mimi sijawahi kuona tunamfanyia mtu ibada ya ukombozi anasema sadaka ni kubwa. Haleluya. Na hata akisema sadaka ni kubwa hata itoa hawezi kuitoa, ananungunika. Kwa sababu target inakuwa ni kwamba nipate kile kitu ambacho nakihitaji. Alafu subiria akipate. Ukijaribu kusema jambo lolote. Amen. Haleluya watu wa Mungu. Anakwambiaje? Atakwambiaje huyo mtu? Eh? Wanapenda hela. Wamezijua mno hela. Amina, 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 amina. Ninakuomba mtu wa Mungu uliyeko hapa, jifunze kwa IBRAHIM. Jifunze kwa baba yetu wa imani IBRAHIM, ambaye yeye akuangalia Isaka, alimwangalia Mungu aliyempa Isaka. Na hakutia mashaka kwamba Mungu aliyenipa Isaka anaweza akanipatia Isaka wengine 10. Hakuwa na mashaka na huyo Mungu. Amina, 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 amina. Amina, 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 amina. Kwa sababu kubwa ambayo ilimpelekea Mungu kumjaribu IBRAHIM, alikuwa akiangalia, je, Isaka ameichukua nafasi ya Mungu? Mwingine alikuja analia ibadani, anaomba amani. Alivyomaliza kupata amani, alivyomaliza kuipata furaha ya ndoa yake, anasubiria furaha ikisha ndo aje arudi kanisani. Halo. Anasubiria furaha ifanyeje? Ikisha atakwambia, anakwambia mchungaji, yaani unajua siku hizi mambo hayako vizuri. Kwa kweli nabii. Wewe. Mbona wakati akiwa mazuri ukuwepo hapo nasema haleluya na kushukuru Bwana kwa maana umefanya jambo jipya. Halo. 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 Unapokuwa unamwomba Mungu, mtu wa Mungu, naomba uwe makini. Usije ukamsahau aliyefanyika kuwa sababu ya muujiza wako. Hilo ndio kosa kubwa ambalo tunalifanya. Hii nimeiona sana kwenye eneo la mafanikio. Mtu anapomaliza kupata kile anachokitaka, nakwambia imani kama ilikuwa 90, naona mshahara unashuka 10, unarudi chini. Ambavyo kumbe imani kama ilikuwa 90, takiwa uongeze mshahara uende 100. Amen. Ili imani yako inyanyuke, ili Mungu afanye zaidi. Amina, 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 amina. Hiyo ndiyo sababu tumeona vitu hivi kwa watu wengi, wengine wakiwa wanamuomba Mungu, wanavyomuomba Mungu, Mungu anawafanikisha. Na Mungu anapomaliza kuwafanikisha, haleluya, inafika hatua alafu anashangaa kwamba nilipata kwenye maombi lakini baadaye viliisha. Inaonekana miujiza ni ya muda. Miujiza sio ya muda, imani yako ndo ya muda. Kuna ya muda. Lakini mimi nakuambia kwa Mungu imani yako isiyo ya muda. Mwingine mnaanza kusumbuana mara hiki mara hiki, mbona tulikuwa tusumbuani mwanzoni? Sio, nipate vizuri. Sema tu zuri, kanisa letu halina muda wa kusumbuana na muumini. Haleluya. Lakini makanisa mengine mchungaji anaanza kusumbuana na muumini. Mbona kipindi kile wakati unaomba kupona tumbo am kusumbuana pale, imani yako ilikuwa iko juu. Mchungaji, imani yote nimeiweka kwako, nimeweka kwako kabisa imani yote. Unajua katika ibada za katikati za mafundisho, naomba mtu wa Mungu imani yako inyanyuke. Imani yako ifanyeje? Inyanyuke. Usio na msahau huyo ambaye, au usipende kile ambacho Mungu amekifanya kuliko huyo Mungu aliyekuwa sababu ya kufanya muujiza huo. Amina, amina, mtu wa Mungu. Tunaelewana mabinti zangu? Usio sababu ya kupenda ukapenda muujiza. Ulipomaliza kuolewa basi imani haipo tena. Alafu nakuta mtu anakusimulia, usinione mimi nabii, hey, nilikuwa nasali zamani. Mimi nilikuwa nasali, nafunga, na kesha. Nilikuwa sikosi kanisani, mimi nilikuwa dada wa kanisani. Kwa hiyo baadaye ikawaje? Nilivyoolewa na huyu mwanaume ameshaanza kuniita na mpagani. Sasa kama ni mpagani mbona alikuoa? Halo? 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 Chochote unachokitunza, unachokipata kwa maombi, kitunze kwa maombi. Lakini usikisamini sana huyu aliyesababisha akakupatia kile kitu. Hiyo ndiyo pointi yangu ya msingi ya jioni ya leo. Kwa hiyo Mungu alimjaribu IBRAHIM kwa sababu kuangalia, je, Isaka amefanyika kuwa faida sana kuliko yeye? Haleluya. Alafu Mungu akasema yes, kama ukuweza kumzuia Isaka, nimeamini kwamba unanipenda. Hii mada tunaiona iliwahi kutokea kwa tajiri mmoja aliyekutana na Yesu. Amina. Yule tajiri alimuuliza, nifanye nini ili nipate kulisi uzima wa milele? Akamuuliza, wazijua amri? Akasema ndiyo. Ni zipi? Usiue, usizini, usifanyeje? Zote akazitaja. Kijana akasema, nimezishika toka utotoni. Ina maana yule kijana kwa mujibu wa sheria alikuwa ni mtakatifu. Yesu akamwambia, umepungukiwa na jambo hili, uza vyote ulivyo navyo kisha unifuate. Haleluya. Kijana aliposikia hivyo akaondoka tena kwa hasira na kwa huzuni nzito. Amina, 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 amina. Yesu hakuwa na maana kwamba hauze zile mali. Haleluya. Yesu hakuwa na maana auze zile, ila alikuwa anaangalia moyo wake uko wapi. Moyo wake hauko kwa Mungu, uko kwenye mali. Haleluya. Nafikiri pale angesema anaziuza ndio nafuata Yesu, angesema kaziuze. Ilikuwa ni kazi ndogo. Si kwamba unampenda Mungu, unazitii sheria za nchi, lakini haina maana kwamba unampenda Mungu. Haleluya, haleluya. Na haya majaribu kwa binadamu wengi yamekuwa yakitushinda. Nakwambia mtu anapokuwa anahitaji msaada kwa Mungu ni mnyenyekevu sana, ni mpole sana, anatia na huruma. Lakini anapomaliza kupata ule msaada wake, Nakwambia ndio bye bye. Eli ya kuonana. Bwana Yesu asifiwe. Mjini hapa mimi nimejiridhisha. Nimejiridhisha sana hapa mjini. Nashukuru Mungu. Kajina kangu sio kadogo, ni kakubwa. Na si kakubwa kwa mabaya, ni kakubwa kwa kugusa maisha ya watu wengi sana. Amen. Hivyo jina langu lipo hapa mjini sana. Lakini siko nao kanisani ujue. Nadanganya? Sio mtu anakuambia, nashukuru kwa kweli nabii alinisaidia. Shuhuda ni nyingi mtaani za kutosha. Amina. Lakini siko nao ibadani. Shuhuda zilizoko mtaani zingekuwa watu niko nao ibadani, nitakiwa nijenge ile masiku mara 10. Amina, amina, amina. Manake shida ilipomaliza kuisha, kwa heri ya kuonana. Mungu akubariki wewe unaendelea kushikamana nasi mpaka sasa. Mungu akubariki sana. Anayekupa moyo wa kushikamana na sisi, ubarikiwe mno. Mungu hatakuacha. Mungu anaiona imani yako. Atakufanyia jambo jipya kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Usife moyo. Songa mbele. Songa mbele. Usife moyo. Imani yako isishuke wala isiyumbe, wala usifurahie muujiza kuliko aliyekupa muujiza. Mpende Mungu. Kuna mahala atakufikisha, kuna mahala atakupeleka, atakupa kufanikiwa na zaidi ya kufanikiwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndivyo. Ndivyo. Amina mtu wa Mungu. Amina mtu wa Mungu. Kwa hiyo kapointi kangu ni hako tunapotaka kwenda kwenye maombi. Usisamini unachokipata kwenye maombi kuliko Mungu aliyekupatia hicho kitu. Wala usije ukamsahau. Ila Mungu akihitaji utakitoa, na usipokitoa kitatoweka. Si unaelewa vizuri? Na Mungu hana shida na Isaka. Mungu ana shida na moyo wako. Mungu ana shida na Isaka wako. Mungu ana shida na mtaji ulionao uliokwenda kufanyia biashara. Mungu ana shida na amani uliyoipata kwenye familia yako. Mungu ana shida kuona moyo wako unaendelea kumwamini vipi, unamtegemea vipi. Amen, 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 amen. Na mtu ananielewa vizuri? Ubarikiwe sana kama unanielewa. Pointi ya mwisho wakati namalizia. Haleluya. Jitie moyo. Songa mbele. Usiangalie mwanadamu anasemaje. Wanadamu tupo kwa ajili ya kukatisha watu tamaa, lakini Mungu yupo kwa ajili ya kutupa imani na kutupa moyo wa kusonga mbele. Na dakika hii itakusaidia. Si kila unapokumbana hapana kwenye maisha yako, si kwamba ile hapana inakuja kusitisha safari ya maisha yako. Nyingine inakuwa inakuja kukupa imani, kukupa msimamo na nguvu ya kusonga mbele. Mtu wa Mungu, songa mbele. Wanaokuambia hapana katikati ya safari, usiwasadiki, usiwahusudu, usiwaogope. Mungu anataka katikati ya pana, katikati ya kukataliwa, katikati ya mambo kuwa magumu, kuona ukisonga mbele. Simama mtu wa Mungu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Mungu wetu, unayeweza. Wewe ni Mungu.
Tazama ndani ya moyo wako na Mungu atakuhudumia kuanzia dakika hii. Endelea kutulia hivyo hivyo. Kisha kuona, ondoka mara moja, huwezi kukaa kwenye maisha yake. Ondoka kwenye maisha. Kila kilichowekwa kiondoke. Mungu anaendelea kugusa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Rama shandoro mamosa roshetelebaba sakapapara shandoro mamosa kayandoro kapasha katekesia rikapapasha.
Ngakizihurira etisheti. Toka etisheti tokibona.
Roshetereborosa makayandorobosha katekeramos.
Etisheti techikora mirimo kona kona. Techikora kantu etisheti. Etisheti techikora kantu. Njoginaga, njoginaga.
In Jesus.
Kaligenda omyana alitangano budaso. Njoginyama nyamura tekora mirimo naginyamura etisheti. Kangitanturure nangu. Yo, choka babikoza omusha nangu jwa. Choka nturando kwa choka kunaroka mawe nkuru. Choka naroka mawe nkuru nyogu. Hey. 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 Njoginaga omuke. Abalitangano budaso.
Huduma ya maombi kutoka kwa Mchungaji Joshua Buberwa.
Huru, mwachie mara moja. Hii ni sauti ya nabii. Toka!
Huduma iko Muleba mjini, mtaa wa Mundangala. Tunafanya unabii, yani kuambiwa matatizo yako na kuyatatua.
Amen, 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 amen.
Tangao ni rafiki zangu, nikaenda kuomba hela center maombi, nikaomba nilivyoomba kwa mtu mmoja akanipa 3,000, mwingine akanipa nyingine hela, nikawa nimefika nikapanda gari pale.
Sasa ukilitambua hilo kwamba Bwana, mimi kuishi kwangu kuna anayenisaidia, kuna anayenipigania, kuna anayenitetea, hautaogopa jambo lolote popote pale utakapokuwa,
Kwa hiyo kesho yake nikamrudisha.
Kifungo kinachoishi, kila kifungo kinachoishi, kila kifungo kinachoishi, kila kifungo
hautaogopa kitu chochote.
Sukari.
Mimi ni mgonjwa wa sukari, lakini nilivyofika sijamwambia mtumishi au hakuna mtu ambaye alikuwa anajua sukari.
kinachoishi leo hii.
Mimi nilikuwa najua sukari, kumbe nilikuwa na mambo mengi na magonjwa mengi kwenye mwili wangu. Lakini nashukuru madhabahu hii kupitia.